Karibu Tuzo Online.
Zisha kidogo kwa maana break, mnajiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So far kwenye mechi mbili ambazo mmecheza, pasi milioni, unaona ile robo finali msimu huu mnaenda kuivuka?
Hayo yote kwanza naendelea tena kuendelea kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Wana Simba kwanza tumepata faraja kubwa mno, faraja nzuri sana. Ukubwa wetu sasa ndo unaonekana Afrika Mashariki na Kati, sisi ndo timu pekee nafikiri unaiona tupo kwenye Super League. Na hizi mechi mbili is Super League, African Super League.
Inaitwaje pasi milioni?
Ukitaka kujua umuhimu wa Super League, ukiwa kama wewe shabiki wa timu yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati, hebu jiulize au waulize viongozi wako, je, sisi tupo African Super League? Kama upo tena hiyo
Wao finalisti. Wapeni heshima yao bwana pasi milioni. Nini lakini pasi milioni bwana?
Ilikuwa sijakataa, ilikuwa na ndio maana kile walichokuwa nacho.
Wakubwa wenzenu yani.
Hapana. Wakubwa wenzetu ndio tuko nao katika Super League African. Unapoongelea wakubwa wenzetu lazima uangalie kwa lipi kakaangu. Sisi kwenye Afrika viwango vya CAF tuko nafasi ya 7 sasa hivi. Hao wakubwa wenzangu nani wako nafasi ya ngapi?
Wananchi.
Nafasi ya ngapi? Wako nafasi ya ngapi?
Ndio watapanda sio muda mrefu.
Kupanda hizo hadithi za alinacha. Unalimia dole tu kakangu hapa na pale mimi nitalima. Unafanya masiala nini? Hii yote imesababishwa na mkurugenzi wetu wa bodi ya ligi Salim Abdalla Mwene, Try Again Master Plan Alhaji alichokifanya na mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo tumekiona tukiwa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Kwa hiyo unaona walichokifanya, bila kumsahau CEO wetu Imani Kajula alichokifanya, nafikiri mwenyewe unaona nikiwa kama balozi wa Grant sasa hivi naendelea kufarijika. Simba tuko juu, tuko juu futi 19,500 kutoka usawa wa bahari, ndio Simba Sports Club kakangu. Kwa hiyo unapoongelea kwamba eti sisi na wale, sisi wenzetu wanajulikana.
Hivi pasi milioni hivi mkono unauona?
Ukitaka mkono waulize, sisi
Mechi mbili, mechi ngapi zile hivi? Watu mtu anakula tano tano. Hamsa.
tushawapiga sisi, tushawapiga hizo huo mkono tushapiga mpaka goli 6. Sisi ndio Simba Sports.
Mliwapiga nani?
Hawa unaongelea wao kama unajua tano nyingi kumfunga mtu, hata sisi tushapiga mpaka 6. Na unaangalia wamefunga nani?
Wao wenyewe. KMC.
Tumekutana nao mechi mbili karibuni tu hapa. Tena tuna kipa under 20 tu.
Hii hapa ya Tanga. Nani?
Salim unaona tuna kipa Salim. Tangu Salim amekaa langoni, tangu tucheze nao washafunga hata goli 2. Huyo ndo Salim. Yaani unaangalia makipa alikuwa anafunga funga, makipa anadaka mpaka upepo alewekelewe rafiki yangu. Salim anadaka football.
Wao wametoka na clean sheet lakini pasi milioni.
Unaangalia wamecheza na nani wamecheza.
Kwanza wale Asas wale wamekula chuma za kutosha.
Ndo wapi hao?
Asas za Djibouti wale kwenye klabu bingwa.
Wale wamekuja na bajaji kutoka kwao huko mpaka Dar es Salaam. Mechi zote mbili wanasema zichezwe hapa sio haya. Hamna kitu kwa naona mimi anagombania mikate pale ya kula, kuna timu bwana wewe.
Wapi?
Niko naona wanagombania mpaka mikate pana timu. Simba Sports kaka, unapongelea Simba Sports unaongelea timu ambayo Afrika inajulikana timu gani. Ukitaka kujua umuhimu wa Simba Sports, tarehe 2 mwezi wa 9 jiulize hao wanaojisema bora na wao basi wote tuangalie kwenye makundi, wao watapangwa na nani kwenye makundi tarehe 2 mwezi wa 9 kaka.
Wao wanaanza na El Merreikh.
Super League au sisi
Kwa Super League. Super League si mpo nane tu.
tunasimamisha mashindano yote ya Afrika. Tunacheza mashindano si hali ya uwezo wao.
Ndio nalalamika hapo.
Uwezo wao ndio ulipofikia hapo. Kwa hiyo uwezo wao ndio ulipofikia. Kwa hiyo sisi tunasimamisha mashindano yote ya Afrika.
Mnyama anasubiriwa.
Hatari, mnyama hatari kaka, mnyama hatari. Mimi napoambiaga watu siku zote walikuwa wanachukulia masiala. Tunakwenda kwenye mashindano ya kula mbakishie baba, wakubwa ndio tunacheza.
Wakubwa tu.
Wakubwa ndio tunacheza. Wakubwa ndio tunacheza kula mbakishie baba. Unategemea na mkono wako umeshikashika staili gani, tonge na nini.
Mpo klabu bingwa wote lakini msimu huu pasi milioni.
Unaangalia sisi na wao.
Wao msimu uliopita mmeshia robo wakawacheka kidogo.
Sawa, sisi na wao katika klabu bingwa, sisi hatujaanza chekechea. Nafikiri umeona, sisi tumeanza moja kwa moja University. Tumeanza moja kwa moja University, wao wameanza chekechea.
Kwa hiyo mmeachia wao waanze.
Sasa mtu anaanza chekechea na vitu viwili tofauti kakangu.
Na kina Asas hao.
Vitu viwili tofauti. Wao wamecheza wanagombania mikate kule, niko na wanagombania mikate hatari kakangu.
Wale wachezaji wa Asas wale.
Hamna kitu, alichoka mbaya.
Hivyo timu kama ile kaenda kutana na sisi bana nini? Wao wanakula hata 30 kwa mechi moja tu.
Kabisa.
Baba, hatari wewe mtu una kama Onana, una Fabrice Ngome, kaka hatari, una Konde Boy ndio unamuona karudi upya.
Mbona hamjafunga Konde Boy hiyo amesema uzito ameongezeka yule bwana.
Ah, uzito wapi? Uzito wapi? Uzito wapi?
Wao wana vyuma pale.
Sasa uzito sinategemea vyakula alivyokuwa anakula, unafikiri kule alikuwa hali anakaka.
Skudu karudi.
Wapi tena?
Skudu karudi. Karudi yule.
Babala acha masiala na mwenzako tuzo bwana. Acheni kunichekecha bwana, nataka kuchekecha dunia bwana.
Karudi alikuwa South kule.
Atajua wenyewe si umeleta wachezaji football wao wameleta wachezaji nyimbo ya kwao kule kunaitwaje sema. Kuna nyimbo msemaji wangu la kafu alikuwa anayeongelea baba sumi baba sio nataka ubwabwa sijui. Kwa sisi na wale tofauti. Tumeleta wachezaji kucheza.
Hivi basi milioni tuseme kama leo vile. Tap mcheze na Yanga ni hata kesho vile. Mtakuwa tayari.
Sisi dakika yote, na ndio maana tulikuwa tunaomba tuendelee kucheza mechi iwe banduka bandua, lakini naona nimeshangaa tu tumestopishwa tu tusicheze. Wachezaji wale wana hamu. Unajua wachezaji wetu wa Simba Sports ni wachezaji wa gharama kubwa eh? Tumewaleta kwa lengo la kucheza na tunalipa mishahara mikubwa. Hakuna timu yote Tanzania ambaye inalipa mishahara mikubwa kama sisi Simba Sports. Wachezaji wetu tunalipa hela nyingi sana. Bajeti yetu ni kubwa mno. Kwa hiyo wanavyokaa kaa wacheze, sisi leo inatuuma wanakula mshahara tu, kwa vipi? Wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Watu wana hamu na football, watu wana hamu na ule mpira kaka, wana hamu, wanaotamani.
Nataka mechi.
Sasa mimi nashangaa wanavyotuwekeza wachezaji wetu. Wenyewe sisi tuna hamu tuone wachezaji wetu mipasi mipasi, kama ndo nanisi ndo unane alalala Willy Somba unane spearing machine.
Wanene. Nimesikia Kramo bado. Kramo bado.
Spearing machine unasema Clamo cylinder head machine kaka, tuna vyuma kweli kweli. Oben Clamo mzee wa kunyunyiza yule, tuna vyuma, tuna masiala.
Ukuta Yeriko mbona ulichomesha kule Morogoro sasa?
Unaangalia one miss, mechi ilikuwa ya kawaida, lakini baadaye tukakaa katika level, ndo kama ulivyoona kumfunga Mtibwa goli 4 pale Manungu kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru.
Umecheza na Mtibwa kule.
Mtibwa hajawahi kufunga goli 4 pale kwao.
Shughuli pale.
Ni shughuli, wametupeleka mapolini, kumbe timu hata upeleke kwenye uwanja wa maji, uwanja wa mimoto, uwanja wa mijivu, uwapeleke suma winguni, timu inacheza. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tuna timu ya kucheza uwanja wa aina yoyote ile pale kakangu. Nimefarijika, naendelea kufurahi ndugu yenu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited.
Sawa, neno lako sasa kwa hii mnavyoendelea na hii klabu bingwa barani Afrika. Kwanza unaenda nini? Zambia?
Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitakwenda, kwa sababu kila kitu nacho. Unajua mimi balozi wa Grant Care, vitu kama hivyo vyote nakuwa navyo na kila kitu vilivyotimia. Nitaangalia na ratiba yangu. Mimi napendaga sana Jumapili niingie kwenye ibada. Sasa nitaangalia kule kule Zambia, sijui Lusaka, makanisa. Unajua mimi ni Mkatoliki eh?
Yes, unajua Mkatoliki.
Kama kuna kanisa Katoliki nikipata mapema nikilelewa, kwa hiyo na wale nitakaondoka nao nitaambia na wenyewe wanajua kabisa mzee wa pasi milioni lazima ashiriki ibada. Kwa hiyo nitaangalia ratiba zangu zikiniruhusu na nini, sababu Grant Care Tanzania Limited unajua kampuni kubwa chini ya mkurugenzi Swebe Mambege Mwambage Grant, tajiri huyo G-man, hana baya hata kidogo huyo, hatari kakangu huyo.
Swebe mwenyewe.
Swebe Mambage hana baya tena, na mpango kuna na dokta kabisa kule, atanikabidhi Dr. Victor Moses Ndula. Kwa hiyo naweza nikaruka na dokta wangu Victor Moses Ndula kakangu. Kwa hiyo Zambia kama unavyoona, na nia na mazumuni, target yetu kwenda kupata matokeo mazuri. Dynamo sio timu ya kubeza, na hii klabu bingwa ndio imeanza. Wakubwa wembelu wembelu, shughuli ya wakubwa. Mtoto mdogo atumwi dukani hiyo. Kaka, hiyo tumejipanga, tumejiamini, inshallah. Najua wewe huwezi kukosekana, wewe nakujua mtundu mtundu wewe.
Nitakosekanaje kule?
Wewe nakujua wewe mtundu, najua kila nilipo lazima utakuwepo.
Lazima tupate maneno.
Tuombe dua tu.
Unaiona.